Jamani, nimefanya nini mimi? Nimefanya nini jamani kwa huyu mtoto? Nilichokifanya nini kibaya kwa mtoto? Nimeuza mali zangu zote, nimemsomesha lakini da, amenipiga pabaya. Imenipenda.
Sasa kaka, unacholia kitu gani utajaza watu hapa? Mwanaume halii. Mwanaume anatakiwa kuwa strong. Eh? Kinachokuuliza ni kitu gani sasa?
Nisikilize mdogo wangu.
Ah, nakusikiliza wewe ndio gani?
Nisikilize kwa makini. Unafahamu kabisa kama nimeuza pick up, nimeuza ng'ombe, nimeuza mashamba ili nimsomeshe mtoto.
Ndio. Kabisa.
Baadaye najua nitakula matunda kwa sababu najua baadaye ataka apply doctor au anaweza kawa rubani wa ndege. Yaani kwa sehemu yoyote sekta kubwa kutokana na ile kitu ambacho nimemfanyia, lakini mwisho wa siku jamani kilichofanyika tofauti.
Sasa hebu acha kuongea sana. Hebu acha kuongea. Una usilie utajaza watu hapa. Wewe una ushahidi gani? Una ushahidi gani hicho kitu?
Nimekuwa mjane.
Hebu twende kwanza. Na mimi tabia unajua.
Nimekuwa mjane.
Hebu tuondoke.
Halo! Shoga yangu wewe ndio ile shughuli ya chuo, mimi nitavaa vitu kwa sababu na vitu toka Uturuki hivyo look na kuna vitu nimeenda pale look na pale nenda kuchukua vitu hivyo vitu hatari hivyo.
Ehe. We. Shoga yangu na roho mbaya, hata hujaniambia kama umenunua vitu.
Sasa wewe una nini? Una nini? Una hela wewe? Wewe kila siku nikwambia twende tukanunua tapete, mie narogwa, sina hata shilingi 100, mie mtu wa zongo sina hata 100, kila kitu unategemea 100. Una nini wewe?
Mkopo, mkopo.
Una nini wewe hapo? Nguo zenyewe bila mimi kufanya adjust mkopo hadi mkopo kale kadogo utakufanyia kitu gani wewe? Ukiingia kitambaa cheupe ukitoka mweupe pe. Acha mambo yako. Basi time nakuja nimekuta mzee amekaa hapa.
Ehe.
Nikamwambia kwanza nikaze sauti yangu, je, nikakaza sauti yangu. Baba shikamoo.
Wewe umekaza wewe. Ukaze wewe wakati umerejea kutekota.
Baba shikamoo.
Sasa.
Safi.
Sio mchezo. Mwanangu. Habari za chuo huko mwanangu?
Chuo kwa kweli salama. Chuo baba salama. Huko chuo salama. Sema baba watu warogwa huko, watu warogwa chuo. Bamdogo chuo watu warogwa. Chuo unavyoona kama chuo ukinunua labda t-shirt tu nzuri, unakuta mtu anapigwa zongo warogwa. Ukinunua sare warogwa. Huyu shoga yangu ninapokuambia baba mdogo huwezi amini, yani huyo.
Wewe unataka kwenda wapi? Hebu tulie basi, unataka kwenda.
Umeona? Umeona sikwambia? Mimi nikwambia kabisa sina mtoto, wenzangu wana watoto, mimi sina mtoto.
Mwenyewe arogwa. Baba, mimi baba nisikize nikwambie. Mimi nimekuja kama wewe naye pia warogwa, kama mganga yupo unamjua, maana baba kidogo mtaalamu wa miaka mingi. Aitwe mganga kama ni mbuzi nitatoa eneo langu, achinjwe mbuzi, tufanye kwa sababu sasa watu warogwa baba, warogwa. Ila kasharogwa naye.
Sasa nikwambie mwanangu, mimi baba yako mdogo tulikaa na nika na kaka yangu hapo. Tumeona uko na mwenzio, umeona mmekuja hapa mmependeza. Sasa tumefurahi sana kuona uko hivi kwa sababu ndio tunavyotaka sisi. Umeona hata mimi baba yako mdogo ndio ninavyotaka. Najua sasa hivi mwanangu umebadilika sasa. Sasa mama, hebu tutueleze. Wewe ndio mko wetu au
Hata hayupo mbali. Si huyu hapa jamani. Muulizeni.
Mwanangu, hebu nieleze. Huyu ndio mko wetu huyu hapa eh? Eh?
Ai.
Eh.
Baba mdogo naye warogwa hii.
Tena narogo mwanangu.
Wewe warogwa.
Acha tuambie ni nani si mkoa tu huyu.
Shoga yangu.
Tulia basi. Tulia. Hebu tulia bwana. Utakuja kuumiza mtu bwana. Tulia.
Unajua, sikiliza nikwambie kwa makini. Mwanangu nimekusomesha kwa gharama, nimekusomesha mwanangu kwa gharama. Mimi nikwambia basi sina mtoto hapa, mtoto mimi sina. Mwanangu nisikilize kwa makini. Mwanangu sasa nimekusomesha kwa gharama kubwa sana baba yako. Mimi baba yako hapa kuniona mimi hali yangu mwenyewe ya kuungaunga. Nimekusomesha mwanangu, nimejinyima kula. Nikajua mwanangu mimi nimeuza gari. Nimeuza mashamba mwanangu. Umeona mwanangu? Nikajua mwanangu kesho na kesho kutwa. Nimekusomesha mwanangu kwa gharama kubwa sana. Nimeuza ng'ombe baba yako. Nimeuza viwanja baba yako. Ili mwanangu baadaye naweza kuweza kwa ukarudisha pesa yangu. Mwanangu umekuwa yani ueleweki. Ili mwanangu
Labda amekosea, ndio nimuulize kwa mara pili bwana.
mwache kwanza. Kwa hiyo niangalie mbali sana. Mwanangu mimi kaa ujue babako. Nimeuza mali zangu zote, nimeuza ng'ombe, nimeuza magari. Ili mwanangu nimekusomesha kwa gharama. Najua baadaye mwanangu unaweza kuwa dokta, unaweza kuwa rubani. Baba yako hali yangu leo unaijua. Lakini mwanangu ulipofikia, mwanangu ulipofikia mwanangu unanitatanisha.
Labda amekosea, ngoja nimuulize kwa mara pili. Mwanangu, na hili kwamba mkono mdomo uliteleza. Umesema ni nani yako mwanangu? Mke wetu au ni nani yako?
Ai! Sikiza mimi mwanangu.
Mdogo naye warogwa wewe. Wewe warogwa. Kwa sababu mtu anataka ongea kitu mara moja, unataka rudia rudia kama vile kanda, kama vile kaseti, au kama vile CD imeenda nairudia. Hiyo kitu kama kwangu mimi no, mimi no. Nasema mimi ni mtu wa mbele buruburu. Mzee wa mbele kwa mbele, nyuma nyuma kwangu mimi ni mwiko. Sikiza mdogo. Sawa, nasema mara ya mwisho. Sitaki mambo ya kurudia rudia kama vile CD ime scratch. Sawa? Au kama vile mkando umekata spring. Sawa bana. Hata kama dereva akikaa kwenye gia yake akitia gia, maana ni mwiko kwa mbele, ni mbele kwa mbele. Mimi nasemaje? Wewe mimi ni shoga yangu.